Kwanza kabisa mnayo neema kubwa sana kwa kuniita mahali hapa. Ni neema kubwa, lakini na kila sababu ya kuambia kwamba na Mungu akikupa ufalme wa duniani, ina maana moja kwa moja wewe ni mbarikiwa na utaiona mbingu. Nyie mmebarikiwa. Na kabla tujafika mbali, tumuombe Mungu kwanza. Tutasimama tuweze kumuomba Mungu ili basi aweze kuibariki nyumba hii. Kwa hiyo tunaweza tukasimama. Fumbeni macho ili muweze kumuheshimu Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, umesema dhahiri nitakapokuwepo mimi ni sawa na wewe utakuwa mahali pale. Kwa maana umenituma mimi sio kwa kupinda pinda, ni kwa barabara iliyonyooka, mfalme wa amani. Nina kila sababu wakati nimesimama mbele ya familia hii, ninaiweka mkononi mwako Bwana, ili uweze kufunua kile ambacho nitaweza kunena na kuteta na familia hii. Ni kweli umeineemesha kwa jinsi uwezavyo, umewapa maisha mazuri sana, lakini je, ni swali kwao pia kwamba wanamtumikia Mungu yupi? Bwana, nifunulie kila kitu ambacho unahisi naweza kukinena kwao, kwa maana wamenikaribisha kwa nia njema nyumbani kwao. Lakini Mungu umesema katika kitabu chako kitakatifu kwamba yule ambaye atamkaribisha nabii nyumbani kwake ni sawa kajiwekea nafasi kubwa sana mbinguni. Asante Mungu, kwa maana sasa unaanza kunifunulia na kunionyesha mambo ambayo wao hawayaoni. Ninayo imani Mungu wangu, mfalme wa amani, kwamba sasa kila kitu kitakuwa wazi na matatizo yao yatakwisha, na wao wataona pepo na ufalme wako. Kwa maombi haya, mfalme wa amani, ninashukuru kwa kile ambacho nimekiona. Amen. Wakati nimekuwa nikiomba, Mungu kanionyesha jambo, na kama nisingelikanyaga kwenye hii nyumba, familia yako, ukoo wako ungeliteketea. Kwa maana wakati ninaomba nimeona kina kirefu chenye moto, kina kirefu ambacho moto wake ni wa ajabu sana. Lakini nikutoe hofu, Mungu kanionyesha maono, nyumba yako imechafuka, lakini nipo kwa sababu hiyo. Kwa hiyo nitaomba tuongozane pamoja ili twende tukatoe uchafu ulioko kwenye mazingira ya nyumba yako. Amen.
Ole wenu nyinyi manabii wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Oh, oh, oh. Ole wenu nyinyi manabii wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Unajifanya ni mchungaji, wewe unawateka watoto wa kike. Oh.
Sasa kitu ambacho nilikuwa ninakisema ni hiki hapa, na ndo maana mapema nikaona hii nyumba ni chafu, kuna ilizi kubwa sana hapa, na kama nisingelikuja mimi mpakwa mafuta mtumishi wa Bwana Hakika hivi vitu msingeliweza kuviona. Kijana, shika hapo. Ilizi kubwa sana hii. Hii ni ilizi kubwa sana hii. Ilizi ingeteketeza familia yako. Ni Mungu yupi ambaye mnamtumikia? Unamwamini Mungu gani? Na kama nisingelikuja mpakwa mafuta wa Bwana, nabii wa Mungu, hakika hii hirizi ingekwenda kuteketeza familia yako yote. Kuna watu ambao hawapendi maendeleo yako. Kuna watu ambao hawapendi shughuli zako. Unayo imani ya kweli? Kama vitu vinaweza kukaa kwenye nyumba yako pasipo wewe kujua, ina maana kuna maadui wengi wanakufuata ambao hawapendi ufanikiwe. Sisi watumishi pekee wa Mungu ambao tunaweza kuona hivi vitu. Sasa ninakwenda kuiteketeza, ninakwenda kuiangamiza. Lazima mjue Bwana mnayemtumikia ana nguvu kiasi gani. Amen.
Ole wenu nyinyi manabii wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya.
Ni ajabu sana ilizi inapumua. Sasa nachokwenda kukifanya, kama unavyoona hii irizi inapumua, ni irizi ambayo ni mbaya sana, ambayo kimsingi ukoo wako na familia yako vingekwisha kabisa. Lakini nataka kukwambia neno moja napoondoka mahali hapa. Naomba mshike Mungu wa kweli. Na Mungu wa kweli ni yule ambaye anakuonyesha vitu vilivyojificha. Amen. Sasa nakwenda kuiteketeza. Mungu wangu, tufumbe macho. Mungu wangu na Baba yangu, uketie pale ambapo ni pakuu kuliko. Familia hii naiweka mikononi mwako, hasa nikifunga mailizi ya namna hii, maana sisi watumishi wako hivi ni vitu vya kawaida sana kwetu. Kwa hiyo naharibu kila aina ya nguvu za giza, ninateketeza kila chochote ambacho kinatarajiwa kuletwa na kuwekwa mahali hapa. Ninafunga na fungua pia, ninaondoka nazo kama mpako wa mafuta wako na mteule wako. Familia hii naikabidhi mkononi mwako napoondoka mahali hapa, na achilia nguvu na baraka zikaweze kuwaandama. Naomba nikiamini haya kwa Mungu wangu tu yule nimtumikiaye, ambaye usikiliza sauti zangu mara kwa mara. Amen.
Utajibu nini kwa Mungu? Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana? Wewe, utajibu nini kwa Mungu? Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana? Wewe, siku ya Jehanamu.
Sasa mke wangu, hili jambo liniumiza akili sana. Limeniumiza akili sana. Hivi kule nataka kusali kule, yule mchungaji, mbona mambo yote hajawahi kuyagundua kwenye nyumba. Na kila leo yuko hapo, lakini hajawahi kugundua. Sasa unabii aliyekuja huyu mara moja tu amekuja leo, lakini amegundua kitu cha ajabu sana hiki. Kipo hapa lakini hatujajua siku zote. Mimi nafikiri huyu aliyekuja nabii. Aliyekuja nabii huyu ndio msema kweli kabisa huyu. Huyu ndo ataponya familia yetu. Ukule nakoenda kule, achana nako kule, tufuate huko kwa nabii ndio twende kwa nabii. Wewe unasemaje? Inakueleza jambo la muhimu hapa tunijibu.